Amen. Itikieni jamani, nasema Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephine Munisi, natokea Moshi.
Mhm.
Nimesimama mbele yenu kumshuhudia Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Ndio.
Toka nimeanza kusimama kwenye madhabahu ya Angels, sijawahi kutoka hapa bila kitu.
Amen.
Nilikuwa nikisogea hapa nikiomba kwa ajili ya familia yangu, wazazi na wadogo zangu.
Mhm.
Kwanza nimeona Mungu akimtendea baba yangu na mama yangu.
Mm.
Mdogo wangu katika masomo yake, mwezi wa pili nilishika simu shuleni kwake.
Mm.
Nikaambiwa walimu wanashangaa maana mabadiliko ni makubwa mno.
Mhm.
Pia kwa baba Mungu amemlinda, alipata ajali lakini kulingana na maombi ninayofanya hapa, huwa namkabidhi madhabahuni hapa.
Mm. Mm.
Baba hakuumia popote.
Ndio.
Pili, biashara zake zinaenda vizuri, ninamshukuru Mungu katika hilo.
Amen.
Kingine nimemwona Mungu mimi kama mimi kazini kwangu nilikuwa na vita sana, lakini nilipokuja kusema mbele ya madhabahu hii nimemwona Mungu akinishindia.
Mm. Amen.
Kingine nimeapply tulichofundishwa juzi kwenye mkesha kuhusu habari ya malaika.
Ndio.
Nilikuwa sina nauli ya kuja leo, nikamwambia malaika nitafutie nauli, nataka niende kanisani.
Mhm.
Nilipata nauli tena zaidi ya niliyokuwa nikihitaji.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo baada ya kutoka kufundishwa hapa somo la malaika, uliporudi nyumbani ukaenda ukamtuma malaika, malaika kaniletee fedha ya kwenda ili niende ibadani, na akakuletea.
Yeah, nilipata nauli tena zaidi niliyoomba.
Amen. Sifa.
Ingine pia,
Okay, karibu. Endelea.
wakati nakutana na baba yangu Pastor Malisa, aliniambia pia mimi ni mtumishi.
Ndio.
Nilimwomba Mungu hiyo karama ya utumishi ifanye kazi. Toka nimekuja kwenye madhabahu ya Angels nimeona karama yangu ikianza kufanya kazi ya utumishi.
Mhm. Amen.
Nimeona Mungu akinitumia.
Amen.
Ninamtukuza Mungu katika hilo.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Karibu mwingine, karibu mwingine.
Naitwa Eliza, natokea Njiro.
Karibu sana.
Huu ushuhuda actually ni wa mama yangu kubwa, kwa natoa kwa niaba yake.
Karibu. Amen.
Alikuja hapa ile last time ambapo prophet alikuja.
Kwenye kongamano.
Ndio.
Ndio.
Ya, kama unakumbuka kuna mama alitabiriwa hapa kwamba anaona watoto wanamzunguka watano na mmoja yuko magereza.
Ndio. Ndio kwa magereza.
Mama ya alikuwa analia sana hapa.
Ndio.
So tumerudi kule nyumbani siku yake ile ilifuata.
Mm. Mm.
Akaumwa sana ile usiku.
Mm. Mm.
Aliumwa yani kiasi kwamba akajua kwamba anakufa.
Mm.
Akajiandaa kama ameoga vizuri hivyo kwa shida, akavaa, akatoka kwake akaja nyumbani, mamangu mkubwa.
Mm.
Basi amefika nyumbani akawa naomba, naomba, naita malaika, naita Mungu nisaidie, nisaidie.
Mm.
Sasa alikuwa anajua anakufa, maana alikuwa anaumwa sana.
Okay.
Basi wakati amekaa vile vile maono, akaona malaika wawili wakamfuata.
Mm. Mm.
Wakamwambia, Christina, tumekuja kukuponya.
Mm. Amen.
Kwa hiyo baada ya muda, yani kama haikukaa muda mrefu, akajisikia kama vile ana sweat mwili mzima, akapona.
Mm. Mm.
Kwanza siku hajaumwa tena.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Asante, asante.
Napenda.
Nakupenda pia.
Amen.
Amen.
Kwa kweli mimi nimependa sana kuwajulisha yaliyonipata.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Grace Lukumai wa Ilboru.
Amen.
Na babangu wa kiroho ni Pastor Malisa.
Ampigie Bwana Yesu makofi. Asante.
Na ni mkwe wangu.
Amen.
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 Baba yangu alikuwa anaumwa wiki iliyopita.
Ndiyo. Mm.
Basi nikawa nimefunga kwa siku mbili.
Mm.
Nikamwambia Mungu, naomba kweli kama nakutumikia, naomba hii dawa nayompa baba yangu, Roho Mtakatifu ingia ndani yake, shughulika naye.
Mm. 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 Mm.
Basi nikampa hiyo dawa, nikamwambia meza mchana, kwa sababu mimi mchana sipo, na jioni akameza.
Mm. Sawa. Mm.
Basi siku mbili, siku ya tatu akaniambia sasa hivi najisikia vizuri, naendelea vizuri.
Mm. Mm.
Ushuhuda wa pili, tulikuwa kazini, tuna saluni mimi na mama Pastor Emmanuel Malisa.
Mhm. Mm. Amen.
Tunaweza tukashinda siku nzima, siku ya pili, siku ya tatu hatuna wateja.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia Mungu, iweje mwenzangu awe na biashara mimi nisiwe nayo?
Mm.
Mungu ingia kati yetu, kwa sababu wewe ulisema kwamba yeyote atakayeniamini nami nitamwamini.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Basi nikajitahidi, nikawa kila nikifungua, maana mimi ndo nafungua asubuhi, namwambia Roho Mtakatifu ingia katika biashara yetu.
Mm. Mm. Mhm.
Sehemu yote shetani aliyoingilia naibomoa, naifeka na wasambaratisha kwa damu ya Yesu.
Mm. Amen. Amen.
Ya tatu, jana nilikuwa nafanya kazi, nikawa nimepigiwa na kakaangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Akaniambia halo, nikamwambia halo, habari nzuri.
Mm.
Akaniambia za huko kwenu nzuri, mko wako ajabu?
Mm.
Nikamwambia jambo.
Mm.
Akaniambia nafurahi sana huduma yake imefika Australia.
Mm. Wow.
Basi nikafurahi, nikamwambia haleluya.
Amen.
Akaniambia nimefurahi kwa kweli kumuona huduma yake imefika huko.
Amen.
Kwa hiyo sifa na utukufu nampa Bwana Yesu.
Amen. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya neno. Amen. Anaposema amen.
Naitwa Beatrice, natokea Philips.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu.
Amen.
Nilikuwa natamani sana niwe partner, lakini nikawa nasema nitakuwaje partner na sitaweza kufikia kile kiwango walichojiwekea mwisho wa mwezi.
Mm.
Mama pastor akawa ananishawishi sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa na mkopo, nikamwambia nitakuwa partner nikishamaliza huu mkopo. Sasa nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana, lakini hiyo faida yote naweka ili nilipie rejesho.
Okay. Mm.
Nikawa natamani nimalize kwa kipindi fulani niwe nimeshamaliza ile hela.
Mm.
Bahati mbaya ile hela kila nikiweka tunajikuta matumizi ya ndani tunaitumia ile hela.
Mm.
Sasa kama wiki moja nyuma, huyo kila mtumishi aliyesimama hapo, apostle, pastor, wote wakawa wanasema hii jinsi ya kumtumia Mungu sio lazima kile kiwango kilichowekwa, hata kama ni 10,000, 1,000 kwa mwezi wewe weka.
Mm. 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 Sawa.
Ikawa inanigusa, najitahidi kupoteza lakini inanigusa. Mwisho wa ibada ile nataka kuondoka, nikamwambia tu mapasta niandike.
Mm.
Akaniambia nikuandike kiasi gani, nikamwambia kile kile wanachofanya partners wale wa kwanza.
Mm-hmm.
Akaandika. Naondoka hivi njiani nasema Mungu wangu, hii hela kweli nitaweza kuitimiza ndani ya mwezi?
Mm-hmm.
Nafika nyumbani kidogo mume wangu akaja na shangwe zote.
Aha.
Akaingia ndani, akawa siku hiyo kuna kazi yake imefanikiwa.
Mm.
Akanipa hela yote ile deni nilokuwa nadaiwa.
Rola mata shata. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Tulikuwa tuna bills nyingi nyumbani, ada nini, lakini akaniambia hii hela sitoi hata 100, labda tu utoe sadaka.
Mm. Mm.
Akaniambia toa sadaka, the rest inayobakia tupeleke tunapodaiwa.
Amen.
Namshukuru Mungu tumeipeleka na tunamuona Mungu.
Amen.
Napenda kuhamasisha watu wamjaribu Mungu katika utoaji. Mungu anajibu.
Amen.
Yaani nimemjaribu tu sikutoa hata 100, nikalipiwa rejesho na tayari ile hela niloahidi nimeshafikisha nusu.
Mm.
Namshukuru Mungu sana.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi ya haleluya. Amen.
Somebody shout and say hallelujah.
Amen.
Somebody shout and say hallelujah.
Hallelujah.
Kwa majina yangu naitwa Morris David kutoka Karatu.
Amen.
Mimi binafsi na mengi sana ya kusema, lakini haikuwa mpango wangu binafsi mimi kuja hapa.
Mm-hmm. Okay.
Ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Amen.
Mungu alinionyesha in a dream I saw something like niliona kitu kama madhabahu. Baadaye ikabidi kwanza nikae chini nikasema hii ni nini, lakini nilikuwa nafuatilia mafundisho ya Prophet David Richard, Angels of God, Dar es Salaam.
Mm. Sawa.
The more nilivyokuwa naendelea kujifunza na kuangalia mambo mengi, ndipo nikamjua Pastor Malisa ambaye ni baba wangu wa kiroho.
Mm. Amen. Amen.
Baada ya hapo haikutosha, nikawa napata visions in a dream more than 2 times a day.
Mm. Maono na ndoto.
Nikasema hii ni nini?
Mm.
Nikasema no, there is no way, I have to go and to see Pastor Malisa.
Ndio.
And then nikaingia kwenye YouTube channel and then ndipo nikakupata kupitia your YouTube channel, nikakufollow Instagram, na hapo pia nikamjua Apostle nani?
Ndio. Mwakalinga.
Yes, nikamjua Apostle, nikamjua Minister Hosea, nikamjua Apostle Brian, nikazidi na kuzidi, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekibadilisha kwenye maisha yangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna Jumapili, I don't remember, lakini kuna siku nilikuja hapa.
Mm.
Nilivyokuja hapa, hata juzi sikupanga kuja, nilikuwa tu niko kwenye gari and then nikapata msukumo, then nikaondoka kama nilivyo, nikasema acha mimi niende.
Mm. Mm.
Lakini nakumbuka kuna ile Jumapili nilikuja hapa and then Pastor Malisa akaprophesy.
Sawa. Mm.
Somebody shout and say hallelujah.
Hallelujah.
Pastor Malisa akasema, kwa sababu mimi niliona kwenye ndoto, nimeona zaidi ya mara 5.
Mm. Mm.
Haikutosha, Prophet Alikuja kwa njia ya ndoto, alinitembelea kwa njia ya ndoto.
Mm.
Mungu akaniambia ili mimi nifike juu nahitaji nikutane na Pastor Malisa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Malisa akaprophesy, Roho wa Mungu akamuonesha, akaniambia kwamba in this generation Mungu amekuchagua wewe kuwa nabii. Na hicho kitu mimi nilishakiona, lakini kuna kitu kimoja ambacho my father ulikifanya cha ajabu sana.
Amen. Amen.
Nakumbuka ile siku nimekuja hapa ulini anoint.
Ndio.
Ninasema ukweli. At the first time you had placed your hands on me, something had changed in my life completely. Somebody say hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Niliporudi huko Karatu nikawa nimeenda kanisani.
Mm.
Sasa kanisani wakaanza nilikuwa hawanitambui, lakini wakawa kukiwa na maombi wananiita, wananiambia njoo, njoo.
Mm.
Lakini sasa nasema ninaomba na mapepo yanakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikutosha, nikifanya maombi ninapata maono.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja Pastor Malisa ambacho mimi kama mimi binafsi ninakuomba. I need to be somebody.
Yes.
I need to be somebody when I speak, the demons scattered away.
Mm.
I need to be somebody when I stand in the people in this generation. I want to be fire, because that day you had placed your hands on me and I went back with fire.
Mm.
I need more fire, Pastor.
Mm.
I need you impartation, Father, because I had seen something like you imparted me in a dream, and I need more. I need to receive more and more. I have much to say, but lakini naamini ya kwamba ni mpango wa Mungu mimi kukutana na Pastor Malisa, and I hope nimemwomba Mungu kwamba one day I need about 2 years to come, I need angels of God ije Karatu.
Amen. Katika jina la Yesu.
Asante.
Kabla hujaondoka, simama. Yesu.